Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Machi 24, kaka yetu mkubwa hutuletea pumziko. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo 11:29. Tuombe. Asante Baba kwa upendo wako maishani mwetu. Umetuamsha salama, sifa shukrani zikapate kukurudia. Tunapojifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba uwepo wako uwe katika maisha yetu, ukatufundishe na kutuhekimisha, na yote tutakayojifunza tukapate kuyaishi sawa sana mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Yesu aliwatazama wenye dhiki na kulemewa na mioyo, wale ambao matumaini yao yalififia na ambao kwa furaha ya kidunia walikuwa wakitafuta kuituliza shauku ya nafsi, na akawaalika wote kupata pumziko ndani yake. Kwa huruma anawasihi watu wanaotaabika, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo 11 mstari wa 29. Yesu alikuwa anazungumza na kila mtu katika maneno haya, iwe wanajua au hawajui. Wote wamechoka na kulemewa na mizigo. Wote wamelemewa na mizigo ambayo ni Yesu tu awezaye kuiondoa. Mzigo mzito kuliko yote tunaobeba ni mzigo wa dhambi. Ikiwa tungeachwa kuubeba mzigo huu, ungetuangamiza. Lakini yeye asiyekuwa na dhambi amechukua mahali petu, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 mstari wa 6. Ameuchukua mzigo wa hatia yetu. Atauchukua mzigo kutoka katika mabega yetu yaliyochoka. Atatupatia pumziko. Mzigo wa masumbuko na huzuni ataubeba. Anatualika tumtwike fadhaa zetu juu yake, kwa maana anatuchukua moyoni mwake. Kaka mkubwa wa jamii yetu yu karibu na kiti cha enzi cha milele. Anamwangalia kila mtu ambaye anageuza uso wake kumwelekea yeye kama Mwokozi. Anajua uzoefu ulio udhaifu wa wanadamu, yaliyo mahitaji yetu, na pale majaribu yanapotuzidi uwezo, kwa maana alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Waebrania 4:15. Anakuangalia wewe mtoto wa Mungu uliyejawa na hofu. Je, u majaribuni? Atakuokoa. Je, umedhoofika? Atakutia nguvu. Je, umbumbumbu? Atakupatia elimu. Je, umejeruhiwa? Atakuponya. Bwana huihesabu idadi ya nyota, na bado huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Zaburi 147 mstari wa 4 na wa 3. Ukiwa na mashaka yako na majaribu yoyote, eleza suala lako mbele za Bwana. Roho yako itaimarishwa kwa uvumilivu. Njia itafunguliwa kwako ili ujinasue kutoka kwenye aibu na shida. Kadiri unavyojijua kuwa dhaifu na bila msaada zaidi, ndivyo unavyozidi kuwa na nguvu katika nguvu zake. Kadiri mizigo yako inavyozidi kuwa mizito, ndivyo linavyozidi kuwa baraka zaidi pumziko katika kuitupa juu ya mbeba mzigo wako. Hali zinaweza kututenganisha marafiki, Maji yasiyotulia ya bahari pana yanaweza kunguruma kati yetu na wao, lakini hakuna hali, hakuna umbali unaoweza kututenganisha na Mwokozi. Popote tunapokuwa, yuko mkono wetu wa kuume ili kutusaidia, kutuendeleza, kutushikilia na kutufurahisha. Upendo ulio mkuu kuliko ule wa mama na mtoto wake ni ule wa Yesu kwa watu wake waliokombolewa. Ni fursa yetu kupumzika katika upendo wake, tukisema, nitamtumaini yeye kwa maana alitoa uhai wake kwa ajili yangu. Upendo wa mwanadamu unaweza kubadilika, lakini upendo wa Yesu haujui mabadiliko. Tunapomlilia kwa ajili ya msaada, mkono wake umenyooshwa ili kutuokoa. Utasoma katika The Ministry of Healing ukurasa 71 na ukurasa wa 72. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 24. Kaka yetu mkubwa hutuletea pumziko. Na tuombe. Asante Baba kwa pumziko ulilotupatia, kubeba mizigo yetu ya dhambi. Tunakurudishia sifa na shukrani, maana peke yetu sisi hatuwezi kusogea hata hatua moja bila wewe. Tunakuhitaji sana katika maisha yetu. Baraka zako ziwe pamoja na sisi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja,